Likizama mpaka kutengeneza jahazi jingine itachukua muda, si ndio? Kwa hiyo narudia yale yale tu, ili jahazi hili likizama kwa sababu yoyote ile itachukua muda kuja kutengeneza jahazi jingine. Na mimi huwa namwambia mwanangu Mbowe kwamba mimi ni mkomunisti kwenye chama cha watetezi wa ubepari. Kwa sababu gani?
Kwa sababu hawa mabepari ndio alileta hiyo dhana ya demokrasia. Hivi mnafahamu hiyo eh? Hiyo demokrasia hiyo tunayozungumza hiyo ya
kibwenyenye ya kuchaguana na nini, iletwa na hawa hawa, kwa sababu wale wa mabepari walikuja baada ya Mamwinyi. Mamwinyi hawana uchaguzi, ni kwenye ukoo tu. Mna
Peoples. Wazee nafikiri mlinialika wakati bado sijawa mwanachama wenu
zamani, mnakumbuka eh? Yani nikawakumbusha kwamba hili jahazi likizama mpaka kutengeneza jahazi jingine itachukua muda, si ndio?
Kwa hiyo
narudia yale yale tu,
ili jahazi hili likizama
kwa sababu yoyote ile itachukua muda kuja kutengeneza jahazi jingine. Na mimi huwa namwambia mwanangu Mbowe kwamba mimi ni mkomunisti kwenye chama cha watetezi wa ubepari. Kwa sababu gani?
Kwa sababu hawa mabepari ndio alileta hiyo dhana ya demokrasia. Hivi mnafahamu hiyo eh?
Hiyo demokrasia hiyo tunayozungumza hiyo ya kibwenyenye ya kuchaguana na nini, iletwa na hawa hawa, kwa sababu wale wa mabepari walikuja baada ya Mamwinyi. Mamwinyi hawana uchaguzi, ni kwenye ukoo tu. Mnarisiana kwenye ukoo na nini, lakini kwenye demokrasia mtu ambaye ukiwa na mali, hiyo mali ndio inakunyanyua, inakufanya wewe uwe kiongozi. Kwa hiyo demokrasia hii tunayozungumza, ndio maana tunaona nchi za magharibi
hata na nchi za mashariki zimeigaiga kidogo,
lakini ukweli ni kwamba ni wenzetu hawa nchi za magharibi, nchi za kibepari ndio wametengeneza huu utaratibu wa kushindanisha mabepari, kuangalia ni nani bepari ambaye ana kautuutu kidogo, ambaye walao wanaruhusu wafanyikazi wajipange vizuri na wenyewe wadai mshahara mzuri na maslahi yao, si ndio? Ambao kwa Ulaya wengine unaona wameweka hata na mifumo, kama wewe huna kazi unapewa kitu inaitwa unemployment benefit, yaani unapata kipato fulani hivi wakati unatafuta kazi nyingine,
kusudi uendelee na kuwa na utu, si ndio bana? Okay.
Mimi nilipokuwa nasoma Ulaya, hata wakati mwingine hata na
housing benefit, yaani ukifika miaka 18 huwezi kukaa kwa wazazi,
unabidi ukapewa ka housing benefit, yani na wewe utafute mahali ukakodi nyumba, si ndio bana? Okay.
Kwa inatengeneza kautuutu uvu.
Yani ni kweli watu wanafikiri ubepari ni kusigana, ni kweli, lakini vile vile ubepari kama wa nchi za Sweden, Denmark, Uingereza, yani mimi nimeugua Uingereza na natibiwa kana kwamba mimi ni tajiri. Kwa hiyo hiyo ndio ubepari wenye utu. Ndio bana. Huo ndio ubepari wa serikali inaingilia kati, inasaidia kila mtu alawa abaki na kautu kake, na watu washindane kujipendekeza kwa wananchi kusudi wawachague wao na sio wale. Ndio uliona juzi Marekani. Na mara nyingi ukiwa serikalini, wewe chama kilicho serikalini kupita sio rahisi, kwa sababu kila siku kuna matatizo ya kiuchumi. Wewe huoni jamaa juzi wanamchagua hata na Trump. Why? Kwa sababu nyie mko madarakani, matatizo yote tulio nayo ni nyie. Kwa hiyo nachosema ni kwamba ukiwa kama una chama cha upinzani, kama una vyama vya upinzani, maana yake ni kwamba chama kilicho madarakani kinaweza kisifanye mambo ambayo inatakiwa kufanya kwa sababu hakina mshindani, si ndio bana? Kwa hiyo ukifanya lolote ambalo linapunguza uwezekano wa kuweko ushindani, wewe unasaidia watu wanyonge wasipate walau nafuu katika unyonge wao, si ndio bana?
Ukitaka revolution hiyo ni jambo jingine. Yaani kama Nyerere anavyosema, ukitaka revolution hiyo jambo jingine. Lazima ujipange vizuri.
Lakini kuzungumza juu ya walau walau inaletwa na ushindani. Ndio maana unaona walio madarakani wanaogopa wasije wakaondoa. Ndio maana lazima kuweko sheria za uchaguzi zinazoruhusu huo ushindani. Ndio maana, okay.
Kwa hiyo nikasema wakati ule, nyie wazee, chama kama hiki ambacho kimechukua muda mrefu kuja kuwa kwenye mpaka ngazi walau ya kila wilaya ya Tanzania. Vyama vingapi vina ofisi kila wilaya? Viko vingi zaidi ya CCM na Chadema na labda ACT Zanzibar, si ndio? Kwa hiyo nikawaambia wakati ule kwamba jamani, mimi sio mwanachama wenu, kama raia tu, lindeni chama hiki kama wazee.
Mitafaruku, kushindana ni mambo ya kawaida kwenye demokrasia, si ndio bana? Si ndio maana ya demokrasia bana? Hata kwenye biashara kuna kushindana, si ndio bana? Hata kwenye biashara kuna kushindana. Hata kwenye michezo kuna kushindana.
Lakini ukishindana ukabomoa, maana yake utachukua muda kuja kujenga tena, si ndio bana? Okay. Kwa hiyo nikasema na narudia tena, nyi wazee mtakaochaguliwa leo, najua wengine mmeshajipanga kwa huyu au yule, mimi sijali. Mimi ninachojali ni kwamba yeyote kati yenu atakayekuwa mmechaguliwa leo,
mshirikiane na wale watakaokuwa
wamechagua kwenye makundi mengine, muhakikishe huyu
atakayechaguliwa mwisho wa siku
tarehe 21 mnashirikiana naye, mnamuhimiza. Nyie ni wazee, wakati mwingine mnamwambia Mbowe au mwanangu Tundu Lissu, wewe unafanya nini? Kama anataka kufanya vitu ambavyo vitafanya jahazi lizame, si ndio bana? Okay? Ndio kazi ya wazee. Mimi nikikutana na huyu mwanangu hapa, anajua tu mimi ni critical thinking, wewe unafanya nini? Anajua mimi siko kwenye biashara ya kumshangilia, hamna kitu. Mambo ya kushangilia hiyo tutakapokuwa tunakunywa chai tunazungumza mambo ya mpira tu basi. Sio kwenye mambo ya nchi. Mambo ya nchi hakuna kushangiliana, si ndio bana? Okay. Kwa hiyo wazee, kazi yenu ni ngumu zaidi kwa sababu Chama cha Mapinduzi kiko kwenye matatizo, lakini 2030 kitakuwa
kwenye matatizo makubwa zaidi
kwa uchambuzi wangu. Kwa sababu atakapomaliza huyu jamaa ambaye walikuwa wanataka kufanya ujanja ujanja eti aendelee mpaka 35 kusudi wacheleweshe kuvurugana. Yaani wanajua mwaka 2030 kuna kuvurugana hapo. Sio bwana? Mnakumbuka 1995
alipoibuka mtu anaitwa Mrema ndani ya CCM,
ndio na sisi tukapanya upenyo. Si ndio bana? Ndio sasa karibu hiyo, alifanya ujanja tu.
ilichukua nchi
Si ndio bana? Yaani 95 enzi za mageuzi ilishinda tu. Dar es Salaam hapa si walivuruga uchaguzi ukarudiwa, si ndio? Okay?
2005
si walikuwa na ndio
yani kila inapokuwa yani hiyo miaka 10 imeisha,
95 miaka ya Mwinyi imeisha, kamvurugano kidogo ndani yao, si ndio bana? Hawa jamaa wa kina Lowassa walianza wakati ule wakajificha nyuma ya Kikwete, wakapunguza kasi kwa sababu Mwalimu alikuwepo, anza nani anaweza fujo hapa?
Yani 2005 Mwalimu hakuwepo. Kwa hiyo Mkapa
akaogopa yani. Muulize mwanangu Mbowe hapa. Yaani yule Kikwete ungeweza ukashangaa, angeweza akaja huku 2005.
Lakini Mkapa akabadilisha sheria na vitaratibu vya CCM, akasema
huyu itakuwa kimbunga, tukimwachia akaenda upande ule tutapeperushwa na sisi. Kwa hiyo akaruhusiwa mtandao. Unakumbuka eh? Sio bana, okay?
Sasa ikaja 2015. Mtandao ukamegeka. Kilitokea nini?
Ndio na sisi tulipata upenyo tena. Unanielewa?
Yaani kila inapotokea mtafaruku kule sisi tunapata upenyo. Sio bana, okay? Kwa hiyo 2030 wanajipanga ikiwezekana, yani jamani tusingesogea mbele, lakini watabishana mpaka mwisho, lakini katiba iruhusu. Sio bana, okay? Kwa hiyo 2030 wanajipanga wasiwe na chama cha upinzani tena
cha maana.
Ndio maana kwenye vitongoji yani wanajaribu kufuta dhana ya Chadema kama chama kikuu cha upinzani, kama huna taarifa. Na mwakani watatamani
kufanya hivyo kama tusipojipanga vizuri au tukijisambaratisha wenyewe.
Hii ni kicheko changu cha Nyerere yani. Najicheka mwenyewe yani. Tukijisambaratisha wenyewe watasherehekea, watafanya vituko hiyo 2030, sio bana? Lakini tukitoka hapa Yoyote atakayekuwa amepita kwa taratibu za kiheshima za wazi, yoyote, nyie wazee kazi yenu itakuwa ni kumweleza wewe mwenzako yuko wapi, wewe acha hiyo, wewe twende pamoja, tunaelewana? Hiyo ndio ujumbe wangu, na nausema, na bahati nzuri na hawa jamaa wako hapa. Mimi nitakuwa wa kwanza kuwa na wafuata nyumbani kwao wakileta mambo ya ajabu ajabu. Yoyote atakayeshinda, yoyote atakayeshinda kwa haki, sio bana, okay?
Asiwe na kiburi, sawa bana? Na nyie washabiki huko, mara nyingi washabiki ndio hatari zaidi kuliko mtu mwenyewe, kwa sababu washabiki ndio mnyie mnaompenda, yani kumtia kiburi huyo mnayemshabikia. Haitasaidia ukibomoa jahazi. Tutatawaliwa kama Sudani. Sudani walimuondoa al-Bashir, wanatawaliwa kijeshi kwa sababu hakuwa na chama kikuu cha upinzani, na CCM wangetamani hiyo. Mimi nilitamani niliseme hilo alafu niondoke.
Lakini bado kama sijafa nitaendelea kuwa mkorofi tu hapa. Hawa jamaa kati ya yote atakayekuwa tutaelewana tu, lazima ili jahazi libaki pamoja. Nawashukuru sana.
Asante Mzee Lwaitama:CHADEMA, na wakati wote anaweza kuondoka kwa sababu ana jukumu la kufanya na vijana huko. Sasa ni heshima yangu kumkaribisha makamu mwenyekiti atusalimie kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi. Mheshimiwa makamu mwenyekiti, karibu uwasalimie wazee wenzako.
Na mimi ni mzee, kwa hiyo leo ni tarehe 13, sio? Wiki moja baada ya leo nitakuwa na miaka 58. Sijavuka hicho kimpaka tu. Mmebadilisha katiba. Wazee wenzangu, heri ya mwaka mpya kwa wale wote ambao hatujakutana. Na karibuni katika makao makuu ya chama chenu. Na mimi naomba wala nisiwapotezee muda, niwatakie kila la heri katika uchaguzi huu. Tuchague viongozi watakaotuongoza vema katika miaka 5 inayokuja. Tuchague viongozi kwa uchaguzi ulio huru, wa haki na wa wazi kama yanavyosema maneno ya katiba yetu. Mungu awabariki sana. Asanteni.
Asante sana Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wetu Mheshimiwa Lissu, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Makamu na Mheshimiwa viongozi meza kuu, wazee wote, wazee, wazee, peoples, asanteni sana. Kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia tunafurahi sana, lakini pia tunawashukuru sana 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 viongozi wetu wawili wa kitaifa. Tunajua wana majukumu makubwa, Mheshimiwa Lissu na Mheshimiwa mwenyekiti wetu Mheshimiwa Mbowe. Leo ni siku moja ambayo inaingiliana baina ya shughuli yetu na shughuli ya vijana. Kwa hivyo mwenyekiti wetu akitoka hapa ana safari nyingine. Kwa hivyo tumeona tumpe nafasi azungumze na sisi, atusalimie and then tumruhusu akaendelee na shughuli zake nyingine. Mwenyekiti tafadhali, karibu sana kwa sani yako.
Peoples. Wazee mnaonekana wazee wenzangu mmechoka.
Peoples. Chadema. Chadema. Wazee wenzangu, narudia. Peoples. Peoples. Chadema. Chadema. Wazee. Hapo tuko vizuri. Waheshimiwa viongozi wa baraza katika ngazi zote za uongozi wa chama chetu na baraza letu, waheshimiwa viongozi wenzangu wa chama tulioko mahali hapa, Watanzania wenzetu walio wanachadema na wasio wanachadema ambao wanatufuatilizia maeneo mbalimbali kupitia mitandao iliyokuwa mubashara, mabibi na mabwana. Kwanza tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwamba imempendeza sisi wazee wa chama chetu tukaweza kufika na kujumuika hapa Dar es Salaam leo tarehe 13 mwezi wa Januari, pamoja na mambo mengine yote, kujadili tulikotoka, tulipo, tunakopaswa kwenda, lakini wakati huo huo tukijipanga kuweka safu mpya ya uongozi wa chama chetu kwa kipindi cha miaka mingine mitano. Kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya chama chetu pendwa, naomba niwashukuru sana wale wote ambao wamehudumu katika chama hiki kwa nafasi mbalimbali kwa uaminifu mkubwa kwa kipindi cha miaka mitano iliyopita. Natambua tutapata leo kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu safu mpya ya kutupeleka mbele. Wale ambao tutawapata leo wataendelea kujenga kwa kuongeza matofali na hatimaye paa na kufanya finishing ya nyumba yetu. Safari yetu ya baraza haijawa safari nyepesi, imekuwa safari iliyojaa ugumu, mabonde na milima, tukikumbana na nge, miba na mawe. Lakini kwa sababu ninyi wazee, kwa busara zenu, kwa hekima zenu, mliweza kusimama kuwa imara na kuwa mfano bora kwa chama chenu. Leo mimi kama mwenyekiti nasimama hapa nikijivuna sana napoweza kuona baraza la wazee kila kanda, kila mkoa, kila wilaya, tunapoweza kujumuika namna hii, wamama kwa wababa, sio jambo la bahati mbaya. Ni kwa sababu ninyi, sisi kwa pamoja tumefanya wajibu wetu. Kama ambavyo chama kimepita kwenye mabonde na milima, hali kadhalika natambua baraza la wazee limepita kwenye bonde, mabonde na milima. Wote ni mashahidi kwamba kwa miaka 7 chama hiki kilijaribiwa kwa kila aina. Tulitupiwa mashetani ya kila namna. Na hatukutupiwa peke yetu, tulitupiwa sisi na vyama vingine vyote vya upinzani. Yumkini wakati vyama vya wenzetu viliterereka pengine, lakini sisi tulijitahidi tukatoka tukiwa bora na wenye azma iliyo bora zaidi. Hongereni sana wapiganaji, ninyi ni mashujaa. Kwa mashambulizi tuliopewa kuanzia kwa mtu mmoja mmoja, kiongozi mmoja mmoja, majaribu makubwa kwa waliokuwa wabunge wetu, waliokuwa madiwani wetu, na wengine ambao wametangulia mbele ya haki kwa sababu tu ya imani yao kwa chama chetu.
Sisi wa chama hiki tulikataa kupiga magoti. Tukajipa ahadi kwamba tutaendelea kupambana tukiwa tumesimama. Tulisimama tukakubali kuumizwa, lakini uvumilivu wetu ndio leo unatufanya Chadema tunaweza kufanya mikutano mikuu ya kitaifa, nchi yote kasimama. Mikutano ya Chadema inafanyika leo, utafikiri nchi nzima hii haina shughuli nyingine ya kufanya isipokuwa Chadema. Huu ni ushuhuda kwamba sisi ni imara sana. Peoples. Kwa hiyo wazee wenzangu, tuna kila sababu ya kujivunia. Hatukufika hapa kwa sababu mjomba alipenda tufike. Tumefika hapa kwa sababu tuliamua kuwa imara, tukasimama kuitetea kesho yetu, kesho ya chama chetu na kesho ya taifa letu. Kwa hiyo leo, ndugu zangu, wazee wangu, ndio tunaanza mserereko wa chaguzi ndani ya chama chetu. Safari ambayo itatupeleka mpaka tarehe 23 mwezi wa Januari, ndiko ambako tutafunga rasmi vikao vya chama. Yako mengi ya kujifunza. Tumeona minyukano ya aina mbalimbali ikitokea katika mitandao ya kijamii miongoni mwa wanachama wetu, viongozi wetu. Lakini nachotaka kuwahusia viongozi na wanachama wa chama chetu, mabaraza yote na chama, napenda kusisitiza chama hiki ni bora na ni kikubwa kuliko yeyote miongoni mwetu. Kwa hiyo kila kiongozi, bila kujali nafasi yake ndani ya chama au ndani ya baraza, ana wajibu wa kukilinda chama hiki. Hiki chama kimebeba ndoto ya Watanzania wengi, sio ndoto ya mtu mmoja. Chama hiki kimezua matamanio kwa watu wengi walioko ndani ya Chadema na walioko nje ya Chadema. Chama hiki kimebeba ndoto ya taifa. Kukiangamiza kwa njia yoyote chama hiki leo hakuna tofauti na uhaini. Kwa hiyo lazima sisi kwa pamoja kama viongozi, kama mabaraza ya kina mama, ya wazee wetu, ya vijana, wanachama wa kawaida, tukilinde chama hiki, tukitambua chama hiki kimebeba damu za watu, kimebeba maumivu ya watu, kimebeba mateso ya watu, na kimebeba yote hayo kwa sababu kinabeba maono ya taifa letu, kesho ya nchi yetu, kesho ya watoto wetu na watoto watoto wetu itakuwa bora kama leo tutailinda Chadema yetu. Hakika ni jukumu letu pamoja, waheshimiwa viongozi. Wazee wangu, sipendi kuwachosha. Makamu wangu amewakaribisha katika makao yetu makuu mapya. Inawezekana wengine wenu ni mara ya kwanza mnafika makao makuu ya chama chenu. Hiki mlichokikuta makao makuu ni jasho lenu, ni kazi yenu, ni uvumilivu wenu. Leo tunakaa kwenye ukumbi wetu, tunafanya mikutano yetu kwa amani kabisa. Au uongo jamani? Au mmekasirika? Na bado Chadema ina nafasi ya kukua zaidi na zaidi na zaidi kama tutaimarika katika umoja wetu. Tumkatae shetani na mbinu zake zote. Wako wengine ambao sio wana Chadema, wana kiherehere cha mambo ya Chadema kuliko tuliokuwa Chadema. Tukatae, tuseme umoja wetu ni wa muhimu kuliko sifa ya yote miongoni mwetu mmoja mmoja. Kwa hiyo nawatakia kikao chema, wapendwa viongozi wenzangu. Ningetamani sana kuwa na ninyi kwa siku nzima ya leo. Nilipokabidhiwa chama hiki mwaka 2004, kilikuwa ni chama hakina baraza la wazee, hakukuwepo baraza la wanawake, hakukuwepo baraza la vijana, Kulikuwa kuna kamati ya taifa ya vijana, kuna kamati ya taifa ya kina mama. Wakati huo mwenyekiti wa kamati ya vijana wa Chadema nikiwa Mbowe, mwenyekiti wa kamati ya kina mama akiwa marehemu Mama Mary Kabigi, ameshatangulia mbele ya haki. Tulikuwa kikundi cha watu.